Rahmatullahi wal barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah bini'matihi tatimu salihat. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Waheshimiwa waumini, naomba tuondoke pamoja kwenye darsa hii muhimu sana. Neno muhimu mimi ninavyoelewa ni muhimu. Sasa inawezekana mwenzangu kaona sio muhimu, lakini mimi nashawishika kusema ni very muhimu, very muhimu. Ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Nyie ni mashahidi. Kuna ugonjwa ambao tumekuwa nao, kama hatutaendelea na ugonjwa huu tuna hasara kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid. Tuna hasara kubwa sana, inatia huzuni kwa kweli. Yaani inatia huruma kwa mtu ambaye bado yuko katika hali kama hiyo. Ni ugonjwa mbaya. Ramadhani inapoanza, ile juhudi tunaiweka mwanzo wa Ramadhani, jinsi watu ambavyo tunaonekana mwanzo wa Ramadhani, wallahi sijui ni watu namna gani, kwa sababu siku zote hata darasani mtu hapewi maksi kwa kufaulu kwa mtihani wa kwanza. Mtu anapewa kufaulu kwenye mtihani wa mwisho. Unasikia bwana amepata division 1, sio form 1 huyo. Kapata division 1 ni form 4 huyo au form 6. Ndio inayotangazwa na serikali na baraza la mitihani na watu wanazungumza mtaani, gumzo, watu wanaulizwa umepataje. Ni mambo ya mwisho. Hakuna mtu anayeshughulika na masuala ya hizi nini hizi mitihani ya ndani au mitihani sio ya kanda, sio vitu gani. Hivyo vitu vinaweza kurekebisha kirahisi sana. Mtu anajaribiwa na kupewa sifa kwa mtihani wa mwisho. Innal umur bil khawatim, mambo yanahesabiwa mwisho, mambo ni mwisho mabwana. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi inda almauti la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekuwa mwisho wake maneno yake ni la ilaha illa Allah ndio anaingia peponi. Wa man kana bidayatuhu fahuwa dakhala fil islam, huyu ameingia kwenye Uislamu, lakini bado pepo bado huyu mpaka aifanye mwishoni. Sasa kwenye Ramadhani watu tulikuwa wengi, tulijituma sana, watu waliswali sunna, watu wamefanyaje. Eti hizi siku ambazo sasa ndo zenyewe sasa, hii ni hasara kubwa bwana hii. Siku ambazo ndo zenyewe hizi siku za mwisho ambazo hizi malipo yake kuna ndani wafihi Lailatul-Qadr allati hadhihi laila man hurima khairaha faqad hurima ya laha minan nadam. I wa rabbil Kaaba, i wa rabbil Kaaba, i wa rabbil Kaaba. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man hurima khairaha, atakaye kosa kheri za hizo si ya hiyo siku hiyo, atakayenyimwa au atakayejinyima hizo kheri, faqad hurma, huyo kama ni kukosa, huyo amekosa Ramadhani yote hizi siku hizi hapa. Sasa wakati tunatakiwa tuambiane mambo haya, tunaonekana kama tushachoka, kama watu tushapata, tulishafanikiwa, tusha nini. Hapana, naomba ni tuizungumze ya habari leo mabwana. Ni siku ya 22 mchana. Mungu akijalia, magharibi ya leo tutakuwa na tarehe ya 23 ya Ramadhani. Very muhimu, hii ni tarehe muhimu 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 sana. Sasa basi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa na mzee mmoja. Mzee mmoja alikuja, jaa man rajulun fashaka ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam bi anni shaykhun kabiru dhu sinni wa inni wa alayya al-alal wa yashuqquni al-qiyam faadulluni ya rasulullah ay mata lailatul qadr. Alikuja mzee akamwambia Mtume, alhamdulillah tumefikia 10 la mwisho la Ramadhani. Mimi ni mzee kama unavyoniona, na pia na maradhi na changamoto za afya. Sasa kusimama tarehe 22, tarehe 23 mpaka mwisho kidogo kwa uzee wangu inakuwa shida. Hali yangu taaban, sijimwezi, sijimudu.
Naomba kwa sababu ya maradhi na changamoto ya kusimama muda mrefu siwezi, mimi naomba unifahamishe tu siku hasa ya Lailatul Qadr, mimi niifanye hiyo moja. Kwa umri wangu mimi nafikiri itakuwa bora zaidi kuliko mimi afya yangu hairuhusu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alaik bisalis wa 20 bilailati salis wa 20, jitahidi ala kulli hali tarehe ya 23 ya Ramadhani usiku usikose hiyo. Si unanifahamika uzuri maana eh?
Vizuri sana.
Mtu kaenda kuuliza kwa sababu ya changamoto. Kadhalika kad yati rajulu wa yaqulu anna wallahi mashghula bi ayamin idda wa ana tabib wa ana muhtaj wa ana ila ma ada dhalika. Kad yati shakhs wa yaqulu hakadha hakadha. Mtu anaweza akauliza pia kwamba mimi nina shughuli zangu, kwa mfano station master, kwamba mimi bwana usiku gari ya kutoka Kigoma lazima nitoe line clear, mimi lazima niipe ruhusa ya kuondoka. Sasa ustadhi, hii 10 lote mimi nipo shifti. Sio kwamba eti mtu akiwa shift akimbie shift aje huku. Sawa? Anaweza kauliza hivyo shekhi, Uislamu una mambo mengi, ma faratna fi kitabi min shay'in. Au mtu ni askari, mtu ni askari polisi kwa mfano, au askari jeshi, wana taratibu zao, labda kwa wiki hii yeye yupo kwenye kipengele, ameomba ruhusa, amekataliwa, kaja katengeneza mazingira, imekaa vibaya, imeshindikana, lazima akae yeye akalinde kwa mkuu wa mkoa ama kwa mheshimiwa jaji ama kuna dolia ama akae pale reception, whatever. Kama ni jeshini ni hivyo, au kuna mtu mwingine ni daktari, daktari bingwa kabisa, ana shift ya usiku 10 nzima la mwezi wa Ramadhani, ili la mwisho hili ndio Lailatul Qadr imempita, kwa sababu atakuwa hospitalini anatibu watu na yeye ndio anahitajika pale. Kwa hiyo huyu mzee bwana alipouliza liswali, very interesting question man, you know? Yeah. Ni swali interest, nafikiri hata yule bwana kula anachekea tumboni. Station master kuna anajua anataka asikie na yeye. Mambo ndo haya shekhe, sawa? Kwamba hapa napitaje na mimi napataje Lailatul Qadr. Kweli, kwa sababu Lailatul Qadr inawezekana ikawa. Kwa yule mzee alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelekeza akamwambia, jitahidi tarehe 23, baada ya hapo unaweza ukawa na dharura zingine ukaendelea. Huyo mtu mmoja alijibiwa hivyo. Akaja mtu mmoja sahabiyun jalil anaitwa Abdullah bin Unais al-Jahmi, maarufu. Huyu sahaba alikuwa ni tajiri, alikuwa tajiri, anaitwa Abdullah ibn Unais al-Jahmi. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana rajul dhumal wa indi shawaghil wa inna al-khuruf wal ma'az ashtaghil bihi fi widyan al-madina, fi widyan al-madina, fahal tadulluni ya Rasul Allah an atruk an ajma'a iyali rijalan wa nisaan sigharan wa kibara hatta na'ti ila yawmin khass bi lailatul qadr fanusalli min al-'asr ila al-fajr. Huyu kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Unais al-Jahmi anamwambia Mtume, mimi ni tajiri, mimi nina mali na mali zangu zinanishughulisha sana kwa sababu ni mifugo, mambuzi haya ni machizi, kenda huku nini, kukimbia kutwa mzima mpaka niwepo mwenyewe, ng'ombe wengi nani, kondoo na nini na mifugo mingi, lakini pia nakaa mbali na msikiti, nakaa maporini huko nachunga. Mimi sijua wafugaji wanapokaa, unakaa pembeni ya mji huko. Sasa mimi kuacha wale wanyama kule na hakuna nini na nini ni shida. Mtume, mimi nimekuja, naomba uniambie siku maalumu ambayo mimi na familia yangu tuje na minyama, yani tuswage mazizi yote yale. Tunakuja asubuhi mpaka ikifika kwenye saa 10 hivi tuiweke karibu karibu hapa, alafu sisi tuingie msikitini kuanzia alasiri mpaka alfajiri, tuwe tumeipata hiyo siku. Alhamdulillah, asubuhi tuondoke na mifugo yetu, kuku akina batwa nani ghasia, turudi. Sisi tuna hamu na hiyo siku, tuna shida nayo sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, alaik bi salis bilailat salis wal 20 min Ramadan bi ashr al akhir. Akamwambia Mtume, sasa jitahidi bwana Abdullah ibn Unaisi al-Jahmi, njoo tarehe 23 ya usiku wa tarehe 23 ya Ramadhan, ufanye hilo jambo lako halafu uondoke. Si nafahamika uzuri eh? Ambao ni usiku wa leo.
Usiku wa leo tarehe 20, usiku ikiingia magharibi. Yule mzee alijibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii Abdullah ibn Unais al-Jahmi ndio ya tarehe 23. Yule mzee alijibiwa kwamba ufanye tarehe 27. Lakini tarehe 27 yenyewe ina mashiko mawili. Ufanye tarehe 27, na tarehe 27, tarehe 20 na of course tarehe 23 ya Ramadhan. Tafsiri yake ilikuwa ni nini? Tafsiri yake ilikuwa yani siku 7 kabla ya Ramadhani haijaisha ndiyo ufanye, ambayo ni tarehe 23. Siku 7 kabla ya Ramadhani. Maana ukiiweka tarehe 23 inakubali kote kote. Yaani inakubali kwamba ni siku 7 kabla ya Ramadhani. Ushanifahamu? Yaani 7 inaingia hapo. Au ni siku 7. Kuna hesabu hapo inatakiwa ipate sharehe ndefu sana, lakini mimi sikusudi hapo. Ninachotaka kumalizia sasa katika darasa yangu ni kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu amewakadiria kazi zao, kazi zile za ki operation wanaita wenyewe, kazi za operation, si nimepata shekhi inaitwa hivyo eh? Aywa. Operation yani kazi ambazo zinahitaji uwepo wewe mwenyewe, sawa, ufanye mwenyewe kwa mikono yako, sio kwa kutuma, kwa kupiga simu. Hao mabwana wajitahidi yafuatayo, wajitahidi haya yafuatayo kuipata lailatu. Kaifa tajid, kaifa tadrik lailatul qadr, unaipataje lailatul qadri? Unaipataje? Al-hadd al-adna, hadd al-adna, kiwango cha chini kabisa cha kuipata Lailatul Qadr, kiwango cha chini kabisa ni kuswali swala ya magharibi msikitini kwenye swala ya jamaa na swala ya Isha ukiweza kwenye jamaa, ukiweza na tarawehe yake kwenye jamaa. Ukivifanya hivi vitu ndio haddil adna, yani hiyo ni kiwango cha chini kabisa. Ukishindwa na hapo, basi na maana wewe kumbe ulikuwa una nia ya Lailatul Qadr, yani una maana una mambo yako mengine, sio Lailatul Qadr. Kuswali magharibi ya tarehe 23 kama hivi leo au 23 kama kesho, 24 au yani kuanzia hapa kuendelea mbele huko, kuswali magharibi kwa chini ya imamu kwa jamaa na swala ya Isha kwa jamaa, ukijitahidi na tarawehe, faqad qumta Lailatul Qadr, wewe umepata Lailatul Qadri. Hichi ndio kiwango cha chini kabisa. Mimi nilikuwa nataka niwasisitize kwenye eneo hilo kwamba tuswalini wiki hii 10 hili nani hili hii 10 tulionalo hili ni la kuswali swala hizi, hakikisha unaziswali kwa jamaa na swala ya alfajiri. Swala ya alfajiri watu wengi sana waswali msikitini. Katika swala ambazo ni mtihani kuswali alfajiri, watu wana dharura nyingi, watu wana dharura nyingi ikiwemo kwamba usalama, mawizi, sio vitu yani mambwa na ghasia. Almuradi kama kuna possibility ya kuweza kwenda msikitini fanya. Otherwise basi, kwa sababu huu udhuru utajulikana kweli, udhuru upo. Lakini tujitahidi kwa adna, haddi adna, kiwango cha chini kabisa ni hicho hapo. Ama kiwango cha juu kabisa ni kufanya i'tikafu msikitini. Yaani kwa mfano ukifanya jana ukafanya leo mpaka mwisho wa Ramadhani, automatically yani hiyo hamna no question kwamba umepata hujapata, maana wewe ulikuwa kwenye ibada 10 zima usiku ndani ya msikiti, umepata moja kwa moja. Hiyo ndio kiwango cha juu kabisa. Cha chini tufanya angalau kwa kuswali hizi swala kwa jamaa msikitini, na haswa watu kama hao tuliowataja hivi punde, station master ambaye anakuwa kwenye operation, kwenye madaktari, kwa sababu Mwenyezi Mungu wa Bwana anavyoabudiwa haabudiwi kwa akili unavyofikiria wewe. Mungu anaabudiwa kutokana na mtu ulivyo. Mgonjwa ibada yake itafanana na ugonjwa wake. Hawezi mgonjwa akalazimishwa asimame na kipindi ni miguu yake ni mibovu. Hawezi mgonjwa akalazimishwa lazima afanye kitu fulani. Kwa hivyo mtajiri anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kupitia utajiri wake. Na daktari yeye fani yake ni hiyo, Mwenyezi Mungu amempa ya kuhudumia jamii na wale watu ni watu wa Mungu na kila kitu. Atamwabudu Mwenyezi Mungu pale anapoendelea pale. Lailatul Qadr ikimkuta, ahlan wa sahlan, yumo amepata, yupo kwenye ibada ile. Ile ni ibada Sheikh. Ile kuwatibu madaktari ni ibada. Kuhudumia huku wasafiri waende salama, wafike salama, wasipatikane matatizo, ajali, sio vitu gani, huko kwenye ibada. Kadhalika askari, kadhalika sunani, alimradi jambo unalofanya leo la halali ni kazi ya halali, ni ibada. Kwa hivyo at least jaribu kufanya hizi jamaa, akalafu kule ushaye kutakuta Lailatul Qadr inakuta uko sawa na utahesabika.
Utahesabika malipo yako umefanya ibada miaka zaidi ya miezi 1000. Hii ni siku nzuri, ni siku nzito sana. Mwenyezi Mungu alipokuwa anaisema hii anasema wama adrak, wama adrak, yani hadhihi litafkhimu wa ta'dhim. Wama adrak, yani Mungu anakuambia wewe unaijua hivi Lailatul Qadr, unaijua? Yani Mungu anakuambia unaijua Lailatul Qadr, wewe unajua uzito wake, unajua yaliyomo. Fiha yufraqu kulla amrin hakim, ndani ya Lailatul Qadri mambo yote yanapangwa, mpaka umri wako wewe unaandikwa Lailatul Qadr. Kama vile leo unaandikwa ni daftari katika, je, ni katika watakaye kufa mwaka huu ama watakayevuka mwaka huu, unaandikwa kwenye siku ya Lailatul Qadr. Sasa ukikutwa unamuomba Mwenyezi Mungu unapata mabadiliko. Yani leo la tadri la annaka satuktabu fi ayi daftar, haujui utaandikwa daftari gani, lakini ndani ya Lailatul Qadr ukikutwa nayo alafu namuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma rabbi, mimi nakuomba in kunta katabta alayya faqira au mahruma au shaqiya au adad al-akhiri au matruda famhu Allahumma fa ina qulta yamhu Allah wa yuthbitu indahu ummul ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu anaweza akakufutia jambo baya ambalo ulikuwa hulitaki na akakupa zuri ulikuwa unataka. Hayo yanapatikana katika usiku wa Lailatul Qadr, Lailatul Mubarak, inna anzalnahu fi lailatul mubarak inna kunna mundhirin fiha yufraq kullu amrin hakim. Kwa hiyo mabwana, nilikuwa naomba niwakumbushe kwamba wale ambao hali zetu zinakataa kutokana na majukumu tulionayo, basi tujitahidi ala haddi al-adna, kwa kile kiwango cha chini kabisa. Akalafu tukishakuwa kule maofisini, ukipata muda unaweza kusoma Qur'ani, ukapiga dhikari, ukafanya istighfari, ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ukaomba dua zako, inakubalika. Afdalu ibadi ummati qira'atul Qur'ani, unakubalika. Sio lazima uwe msikitini unaswali sunna sunna nini. Hayo ukipata muda na fursa ikuruhusu, lakini ukiwa kwenye majukumu hayo, wallahi bado usiseme wa mimi ndio basi tena, mimi ndio imeshashindikana, mwaka huu imeshindikana, na kazi yako hiyo ni ya miaka 30 takriban, una umri wa miaka saizi labda 50, utakuja kupata lini haya mambo? Unajua kesho utakuwepo. Tumekuambia kwa Lailatul Qadr ndio umri unaandikwa kwamba nani anabaki nani anaondoka. Kwa hivyo inshallah niliona niwafikishe hili jambo, lakini ndani ya usiku huu ni usiku mzito sana, una alama zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu akiona alama, unaweza ukasemeshwa na mtu hata mchana ama usiku, akalafu unageuka usikii huoni mtu, au unaweza ukaona nuru fulani, au kuna mambo yake mengi unaweza kuona. Sasa basi haifai kuyazungumza, liannaha min alkarama walkarama wajibu katmiha. Hayo mambo ni Mungu amekuchagua, amekupa live. Kuna wengine wamepata hawajaoneshwa, wamepata hawajaoneshwa, wamepata na unaoneshwa. Usiwaambie watu, msije ukamepata bana, mimi usiku jana mashekhe niliona hivi hivi sijui nini. Hapana, wewe ukishaona mambo ambayo si ya kawaida, bakia nayo, kwa sababu kuyazungumza hayo mambo yatakuletea fitna, yatakuletea hasadi, yatakuletea misukosuko, watu watakuchukia, watu watasema unajidai, watu watasema umechezika, watu watasema yule ni mwewe. Utapewa mambo ya hovyo hovyo, yatakuvunja moyo au utaharibikiwa, watakuharibia mambo. Kwa hivyo bwana, kama kuna mtu ataona zile dalail, dalalat, alamat, basi wajibu alaihi al-iktiman, atabidi ajitahidi asizungumze, kwa sababu hiyo ni karama, na karama siku zote hawaizungumzwi. Karama unabakia nayo peke yako. Mungu amekukirimu wewe, kwa nini akuonyeshe wewe katika watu 10, 20, 100, milioni? Hana maana yake. Kwa nini tena wewe unaanza kuyasema sema mambo usiyaseme? Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Kwa sababu gani? Unajua kupaka wakati fulani kunakuwa na alama, kwa sababu kuna malaika wengi watashuka, Sheikh, wanashuka malaika wengi. Tena kuna jambo kubwa zaidi ya malaika, waruhu fiha, na Jibrilu alayhi salamu anashuka, hashuki isipokuwa Lailatul Qadr. Tangu mtume alipoondoka, Jibrilu huwa hashuki isipokuwa usiku wa Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadr huwa ina hamahama, inaweza kuwa tarehe 22, na tarehe 21, ikawa 23, ikawa 25, ikawa 27, na inaweza ikawa hapa tarehe 24, ikawa mathalan Kenya tarehe 20 ngapi, inaweza ikatokea hivi. Ndio maana tunaambia kumi zima tutulizane, tufanye ibada, tuache uvivu ambao tunaweza kuonesha saa hizi. Watu wengi tumeshakuwa watu wa nje, tunawazia watoto watafanya nini. Sheikh, kama kuna mtu amejaaliwa, nunua mapema hivi vitu watoto weka pembeni, chakula weka pembeni, kama Mungu amekujalia. Kama hujajaliwa, basi angalau jitahidi ubalance mambo yako. Lakini huu sio muda tena wa kuenda kuzurura na kuachana na mambo ya ibada na kujifanya tuko busy sana kama hivi, sio watu darasa zinaendelea, watu wamesha nini. Haya yote haya Sheikh, ni dalili mbaya sana.
Innal umura bil khawatim, mambo yanazingatiwa mwisho. Tusikubali mwisho huu ukatuharibikia, tujui kwamba Lailatul Qadr ya mwaka huu itakuwa ndio ya mwisho kwako kwenye uhai, ama utaandikwa wewe katika daftari la wanaondoka ama watakaobakia mpaka Ramadhani ijayo. Insha Allah nikushukuruni sana, naomba msisitizo wangu ubakie pale pale kwamba tusichezee hizi nyakati, lakini pia tujitahidi kuyafanya mambo kwa uangalifu na kwa kujituma sana na kwa kujitoa kabisa na kwa kuto kulaghaika na chochote cha kukurudisha nyuma insha Allah. Dua yetu inabakia ile ile, lakini ukizidisha, yani Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni ifanyike, lakini kuomba umuru dunia wal akhirah nayo ni ruhusa. Yani kuomba pia mambo yako ya duniani na kuomba mambo yako ya akhira ni jambo linalotakiwa. Hata unaweza ukasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hapo umeomba dunia, umeomba na akhira yako. Usisahau kuomba na dunia yako na akhira yako inshallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا ربنا وأنت أرحم الراحمين. تقبل منا كما قبلت من عبادك الصالحين. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وصدقاتنا واجعلنا من عبادك الصالحين وعبادك المهتدين وعبادك الفائزين وعبادك المفلحين. صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين.